Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Nguna Media, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Na katika makala hii tuongelee basi madhara ya uoga ama kuogopa ama kuwa na hofu hofu. Maana kuna mtu yeye akiona hata kitu kidogo ana hofu au ni mtu wa kushtuka shtuka. Basi tuweze kufahamu madhara ya hofu, kwa sababu hofu kiubinadamu ipo, lakini inatakiwa iwepo ile ya wastani ili kwa ajili ya kupunguza maovu. Lakini ukishaona umeendekeza hofu kwenye kila kitu, basi kuna baadhi ya madhara ambayo yatakupata, alafu mwisho wa siku hautafurahia maisha kabisa. Utaona kama maisha ni magumu hata kama kipato unacho. Ingawa kipato nacho hakifanyi mtu kuwa basi na maisha mepesi, ama tunasema maisha yale ya burudani. Maisha ya burudani ni furaha ambayo unakuwa nayo wewe mwenyewe moyoni. Unaweza usio na hauna kitu, lakini kulingana na furaha ulionayo basi maisha yakaendelea kwenda na ukaendelea kuenjoy zaidi. Basi tuweze kufahamu madhara ambayo mtu humpata pindi anapokuwa ni mtu wa kuogopa ogopa, mtu mwenye hofu hofu. Ni kwamba husababisha kushuka kwa kinga za mwili. Hivyo unaweza ukajikuta ni mtu wa kuugua mara kwa mara kwa sababu ya hofu ambayo umeiendekeza. Na ni kosa kubwa sana kwa mtu kujiendekeza mambo haya ya hofu, kwa sababu hata kuumwa pia kunaweza kukapatikana kwa kupitia hofu tu. Kama ni mtu ambaye una hofu na jambo fulani, basi hata kuumwa unaweza ukaumwa vibaya mno. Pia ukiwa ni mtu wa hofu, basi ni chanzo cha vidonda vya tumbo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta una vidonda vya tumbo, si kwamba labda hupati mlo wa kutosha, si kwamba hautumii maji safi na salama, bali inaweza ikawa imetokana na masuala mazima ya hofu, kuogopa ogopa. Kupungua kwa homoni za uzalishaji hasa kwa mwanaume, unajikuta uko katika ile hali ya kusema upungufu wa nguvu za kiume, na hii kwa sababu umeendekeza hofu. Unakuta basi ukikutana na mtu wako basi unashindwa kufanya kile ambacho unatakiwa ufanye wewe kama mwanaume, unajikuta unazingua, na hii ni kwa sababu ya kuendekeza hofu. Ndio maana kuna msemo ambayo tulishazoeaga sana na huwa tunaambiwaga sana sisi wanaume kwamba unaogopa, unaogopeje mwanaume? Mwanaume inatakiwa unajiamini, unajikubali, yes. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo hofu haihitajiki. Mwanaume huwa inamwathiri vibaya sana, inapelekea hadi nguvu zake za kiume kuweza kushuka na vitu kama hivyo kwa sababu ya kuendekeza hofu. Lakini pia hofu huchochea kuzeeka kwa haraka. Ni kwamba ukiwa ni mtu ambaye una hofu, basi mambo yako yataanza kuwa ya mdororo sana, kwa sababu tayari kinga za mwili zimeshashuka, tayari magonjwa yameshaanza kuvamia. Kifuatacho basi ni kuzeeka kwa haraka. Ndio maana wanasema kwamba hofu haitakiwi ipitilize, iwepo ambayo itakuwa ni kwa ajili tu ya kulinda maovu yasitokee, kwa sababu tukisema hofu iondoke kabisa, aisee, kuna watu hapa watasumbua kwenye jamii. Kwa hiyo hofu iwepo, lakini ile ya wastani ambayo tunasema ni hofu ya kibinadamu. Lakini pia hofu ni chanzo cha msongo wa mawazo. Kwa hiyo kama utakuwa ni mtu mwenye hofu hofu, mwenye kuogopa ogopa sana, ni mtu ambaye utakuwa na msongo wa mawazo. Ya hii ni kweli kabisa, kwa sababu huwezi ukawa na msongo wa mawazo ama hauwezi ukawa ni mtu ambaye utakuwa na mawazo tu kama hauogopi hicho kitu au labda sio kitu ambacho kimekushtua. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho kimekushtua na kimekugusa kikakutengenezea mazingira ya hofu, utakuwa basi ni mtu mwenye msongo wa mawazo sana. Mfano labda umetishiwa kudhuriwa na watu fulani ambao wewe mwenyewe huwafahamu, kwa hiyo lazima utakuwa na mazingira fulani ya kuwa na hofu sana, kitu ambacho kitakufanya kikunyime muda mwingine hata usingizi kabisa. Unakaa unawaza kwamba itakuweje hili swala. Kwa hiyo ukiwa kawaida unashauriwa sana upunguze swala zima la hofu ili kuweza kukwepa msongo huu wa mawazo ambao utakupelekea kupata madhara mengine makubwa sana endapo utadumu katika hali hii kwa muda mrefu sana, kwa sababu unaweza ukajikuta umesababisha ushukaji wa utendaji kazi wa ubongo na kupelekea tatizo la kupaniki, hata muda mwingine kupatwa na ukichaa kabisa. Na hii ni kwa sababu ya hofu ambayo unakuwa umeiendekeza. Kwa hiyo inatakiwa uwe ni mtu ambaye unajiamini, punguza hofu, fanya mambo yako, ama tunasema fanya mitikasi yako kwa kujiamini, kisha hakikisha mitikasi imekamilika, imekaa gudi zaidi. Lakini pia ni chanzo cha ugonjwa wa sonona.
Ni kwamba ukiwa na hofu hata usingizi utakosa kabisa. Kwa hiyo unaweza ukapata tatizo hili la sonona, mwisho wa siku ukajikuta ni mtu ambaye unaishia kutumia sana dawa kwa ajili ya kujitibu matatizo haya ya sonona. Lakini pia hofu inasababisha kushuka kwa seli taarifa, kama tatizo lijulikanalo kama Parkinson's. Ni kwamba katika mfumo wako wa ugweuti kunakuwa kumepungua hizi seli taarifa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umepata hofu ambayo imekushtua kiasi cha kwamba ukapata hata tatizo la stroke, na stroke ikakupelekea pia kuparalyze. Kwa hiyo hofu haitakiwi kwa sababu ni chanzo cha matatizo makubwa sana ambayo wengi sana yanawasumbua sasa hivi. Lakini pia hofu ni chanzo cha pressure. Kwa hiyo kama utakuwa ni mtu ambaye unaogofya sana ama ni mtu ambaye ukipewa taarifa kidogo basi umeshachanganyikiwa na umeshaingiwa na hofu kubwa sana, itakupelekea tatizo zima la pressure na kujikuta katika hali ya tofauti kabisa. Unaweza ukapata pressure ambayo ikakushtua kiasi cha kwamba muda mwingine ikakuondoa mazima, kwa sababu si kila unachopokea kama taarifa basi inatakiwa ushtuke ama kuogopa kiasi hicho. No, inatakiwa kutulia, lakini pia usijitengenezee mazingira ya kuwa na uoga mwingi sana. Hii itakupelekea matatizo hayo mbeleni yatakuwa yakikusumbua sana, hasa ya pressure, na kujikuta ukishindwa kutimiza malengo ambayo unakuwa unahitaji kwa wakati kwa sababu ya kuendekeza hofu. Mimi niseme asante sana, unakumbushwa kubinya subscribe button. Hii ni Nguna Media, endelea kuwa nasi, tukutane katika makala ijayo.